وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
Mtu ambaye amehifadhi Qur'an ni sawa sawa na mtu aliyobeba mawe katika gunia, na mtu ambaye anasoma masomo ya secular ni sawa sawa amebeba manyoya katika gunia. Kitu ambacho kilichonifurahisha mara ya kwanza ni siku ambayo niliyomaliza kuhifadhi Qur'an. Siku ambayo niliyomaliza kuhifadhi Qur'an nilifurahi sana, na kitu ambacho hicho ndicho kilichonifurahisha. Pia nikamshukuru Mungu. Na chengine pia siku ambayo nimeenda Dubai, kwa sababu Tanzania nzima ilinitegemea mimi. Kitu ambacho kiliniumiza siku ambayo marehemu mama alifariki. Ndiyo, hukumuona kwa sababu naye pia ameshatangulia mbele za haki.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, karibu katika kipindi maalum, kipindi ambacho namleta kwako shujaa wa Qur'an, dada wa Qur'an ambaye alitutoa kimasomaso katika mashindano ya Dubai mara baada ya maombi mbalimbali ya watazamaji wetu kutaka mahojiano na kumjua zaidi Sumaya binti Ali Juma. Na sisi bila khiana leo tumeweza kumleta Sumaya ili tuweze kuhojiana naye kuhusiana na historia ya maisha yake, maisha yake ya shuleni, alizaliwa wapi, ambapo huenda kupitia historia yake unaweza ukajifunza jambo hasa katika malezi ambayo tunakwenda nayo ya watoto. Lakini leo katika klipu hii tutaweza kukuletea maswali mengine mawili ambayo Sumaya aliulizwa akiwa kule Dubai. Jina langu ni Hamza Shaban Lusambo, nikikukaribisha katika kipindi hiki adhim, kipindi ambacho naamini utaweza kujifunza mengi, lakini nyuma ya kamera ninaye Muhammad Isa Gingi. Sumaya Ali, karibu sana katika mahojiano yetu.
Asante sana.
Ni siku 5 zimepita tokea tulipokutana pale airport wakati tunakuja kukupokea. Umesharudi shuleni?
Ndiye, nimesharudi.
Maisha ya shule yanaendaje?
Haya, naenda kawaida alhamdulillah.
Nielezee ilikuwaje siku unaingia shuleni siku hiyo?
Siku niliyokuja shuleni ilikuwa asubuhi, wanafunzi walifurahi sana kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimeenda kuwakilisha, kwa hiyo walifurahi sana.
Asante sana. Sasa leo tunataka kuhojiana baadhi ya mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha yako. Kwanza tungetaka kujua historia yako. Wewe ni nani? Licha kwamba watu wanakujua wewe ni Sumaya Ali Juma, lakini tukujue wewe ni nani, lakini pia umezaliwa wapi?
Mimi ni Sumaya Ali Juma, nimezaliwa Kinondoni, na historia yangu ya maisha, nilipozaliwa Kinondoni nikaanza kusoma Qur'ani bado nikiwa mdogo, kabla ya kujiunga na shule ya Ibn Jazar. Na baada ya kujiunga na shule ya Ibn Jazar darasa la kwanza nilikuwa na juzuu 3, ndipo nikaungana na Sheikh Abbas Ali Juma ambaye yeye ndo aliyenihifadhisha Qur'ani nzima.
Ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar, Sheikh Abbas ni yule mwalimu wake ambaye kwenye klipu ya mwanzo tuliweza kumuonesha, na yeye ndiye aliyempokea mwanafunzi huyu akitokea Darul Ulum Kinondoni kule na kuweza kumhifadhisha juzuu 30. Naamini kulikuwa na mchakato mkubwa sana wa kumtafuta mshiriki katika mashindano ya Dubai, mshiriki wa mashindano ya Qur'ani Dubai. Siku hiyo ulipoambiwa kwamba unakwenda kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya Dubai, watazamaji wanataka kuelewa kwanza taarifa hiyo uliipokeaje?
Taarifa hiyo nilipokea wakati nilikuwa darasani, nikaja nikaambiwa kwamba utaenda kuwakilisha watu katika mashindano ya Dubai ambayo ni mashindano ya nchi nzima, ambayo mimi ndo ambaye nimeenda kuwakilisha nchi ya Tanzania. Nilikuwa na furaha kwa sababu nimechaguliwa kuwakilisha Tanzania, kwamba watu walikuwa tayari washaniamini kwamba naweza kuiwakilisha vizuri.
Kwa hiyo uliambiwa kwamba mashindano ya Dubai ni mashindano ya dunia nzima, si ndio?
Ndiyo.
Wakati unapewa hizo taarifa haukuogopa labda hofu kwamba uambie hapana, labda mimi siwezi bado?
Hapana, sikuwa na hofu. Kidogo nilikuwa najiamini, na baada ya pale ndo nikazidi kufanya muraja vizuri ili niende kuiwakilisha vizuri nchi yangu.
Ulishawahi kusafiri nchi yoyote?
Hapana, sikuwahi kusafiri.
Kwa hiyo wakati ule unafika uwanja wa ndege unaliona lile pipa Ndege limekaa pale kwa ajili ya kusubiri, ulijisikiaje yani?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu kwanza ilikuwa ndo siku yangu ya kwanza kupanda ndege, lakini pia nilijisikia furaha kwa sababu ndo naenda kuwakilisha nchi yangu. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana na wala sikuogopa.
Ndugu mtazamaji, tuko katika mahojiano baina yangu mimi na Sumaiya binti Ali. Huyu ndiyo mshiriki ambaye alikwenda Dubai na mwisho wa siku akatutoa kimasomaso Tanzania. Maana yake ni kwamba Qur'ani ndiyo ilimpandisha ndege kuelekea Dubai, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema inna hadha alquran yarfa'u aqwaman, kuna watu wananyanyuliwa na Qur'an. Sumaiya binti Ali amepanda ndege kwa kinadra kibongobongo, labda nizungumze kupanda ndege sio jambo la kawaida, lakini Qur'an ndiyo iliyomfanya aweze kupanda ndege. Tupate mapumziko mafupi, halafu baada ya muda tutaweza kurejea. Waswahili wanasema ukiona vielea ujue vimeundwa. Tutarudi. Chungu na tamu za ndoa,
Mimi ninavyoiona ndoa ni tamu. Kwa hiyo huyo anayesema ndoa ni chungu, basi hajaonja utamu wa ndoa.
kila siku ya Jumamosi hapa hapa Ibun Jazar TV. Asante asante, barabara kabisa. Tunaendelea na mahojiano yetu baina yetu sisi na Sumaiya binti Ali. Ndani ya ndege kazi yako kubwa ilikuwa ni nini?
Kwa kweli ndani ya ndege kazi yangu kubwa ilikuwa ni kusoma Qur'an. Kwanza nilienda na masafi yangu. Ilikuwa kusoma Qur'an, kujiandaa vizuri zaidi na zaidi. Japo kwa hapa nilikuwa nishajiandaa, ila bado nilikuwa nazidi kufanya muraja.
Mmeshafika hoteli, sawa, ndio tunasema kwamba ile michakato michujo kabla ya fainali kulikuwa na michujo ambayo ilikuwa ikiendelea, si ndio?
Ndiyo.
Hebu tueleze mchujo ulikuwaje?
Michujo ilikuwa kwanza ilikuwa ndani, kwa hiyo ulikuwa huwezi kumsikia mtu jinsi anavyosoma mwenzio. Lakini tulivyokuja kwenye fainali tukaona kwamba watu ambao tulikuwa tunaishi nao kabla ya fainali wengine walikuwa hawapo, wengine walikuwepo. Ndipo tukajua kwamba kumbe kuna wengine walitolewa.
Kwa hiyo umeenda pale haujui kama umo au haumo.
Mimi kwa jinsi nilivyosoma katika mchujo nilijua, nilikuwa naamini kama nitakuwemo katika mashindano.
Unaingia ukumbini unajua kabisa watu fulani ninakwenda kushiriki nao. Kabla ya kuitwa jina, kuna watu walisoma kabla yako
Ndiyo, kuna watu waliosoma kabla yangu.
na wapo waliosoma vizuri sana.
Ndiyo.
Uzoefu unaonyesha kwamba wakianza kusoma watu wakafanya vizuri zaidi yako, ukija wewe kidogo unakuwa na hofu. Baada ya kuwaona baadhi ya watu wakasoma na walillahi alhamdu wakawa wamefanya vizuri, hofu yako ilikuwaje?
Sikuwa na hofu kwa sababu pia na mimi nilikuwa nimejiamini. Kwa hiyo japokuwa wao walikuwa wanasoma vizuri, nilikuwa nasema na mimi pia nitaweza kusoma vizuri. Katika hifdhi hamna mtu ambaye alikuwa ameniogopesha, labda tuseme ahkami.
Kwa maana mambo ya ahkam. Ndugu mtazamaji, tukizungumzia mambo ya ahkam ni zile kanuni na taratibu za usomaji wa Qur'an. Kuna kanuni ambazo inabidi uzifate katika mambo ya Qur'an kama vile idhar, iqlab, idgham pamoja na mengine. Yako mengi sana ambayo yamo. Baadaye tunashuhudia unaitwa jina lako.
Ndiyo.
Nilimuona yule jaji akiliita jina lako. Si tulisikia tu kwa sababu Kiarabu wengine kinatupigia chenga, tulisikia tu Sumaiya binti Ali Tanzania. Ile clip inaonesha wakati unaitwa ulitabasamu. Nimeuliza sana maswali ya kwa nini unaitwa jina katika mashindano kama yale makubwa, kabla hujaenda ulitabasamu. Unakumbuka ulichokifanya baada ya kuitwa jina? Tabasamu hilo unaikumbuka?
Ndiyo, nalikumbuka.
Kitu gani kilichokufanya utabasamu?
Kilichonifanya nitabasamu, nilikuwa siogopi kwa sababu nilikuwa siogopi, ndio maana nikawa natabasamu, na pia nilikuwa najua kama vile najiamini, maswali yote ambayo nitakayotolewa nilikuwa naweza kidogo kuyajibu. Kwa hiyo ndio maana nikawa natabasamu.
Naam, ndugu mtazamaji, huyu ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Ibun Jazar. Miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli mimi mwenyewe nimevipenda tokea siku ile tunampokea katika uwanja wa ndege, alikuwa anajiamini sana. Na hata ile clip ukiangalia ile kutabasamu ni ishara ya kwamba mimi najiamini na nakwenda kufanya wonders. Tayari wakati unakwenda kusoma ulikuwa umebeba bendera ya taifa. Ulilijua hilo kwamba unaiwakilisha Tanzania, na kufeli kwako ilikuwa ni kuifelisha nchi ya Tanzania.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Wakati unasoma, kipi kilichokupa ari ya kwamba sasa ni lazima nisome nishinde? Ulikuwa unawaza nini kwamba ni lazima nisome na ni lazima nishinde?
Nilichokuwa nawaza kwamba lazima nisome na lazima nishinde, kwanza kwa sababu nimebeba nchi nzima hapa Tanzania. Na ndio maana nilikuwa itabidi nisome vizuri ili nishinde niwakilishe Tanzania. Manake nikifeli naifelisha Tanzania.
Asante. Ndugu mtazamaji, alikwenda na bendera ya Tanzania akiwakilisha Tanzania chini ya rais wetu shupavu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kama anavyoeleza kwamba alijua kama akitetereka akashindwa kufanya vizuri atakuwa ameiteteresha Tanzania. Wakati tunapata maji, mapumziko mafupi, tunakunywa maji kidogo na kadhalika, nikupeleke katika swali namba 2 aliloulizwa Sumaiya. Lile swali tulilokuletea kwenye clip ya mwanzo ilikuwa ni swali namba 1, nikulete kwenye swali namba 2 ili uweze kuona pia the way alivyofanya ufanisi na uhodari wa usomaji wake katika swali la pili. Tutarudi tena.
السؤال الثاني، اقرأ من قول الله تعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Hasbuk.
Baada ya kusoma ukawa ulijiaminisha kwamba unakwenda kutajwa miongoni mwa washindi, si ndio?
Ndiyo.
Na hatimaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukatajwa mshindi namba 9. Wakati unatajwa jina lako ilikuwaje?
Nilikuwa nafurahi sana kwa baada ya kutajwa jina langu, kwa sababu furaha iliyoje kuwa top 10. Washindi kati ya watu 49 ni watu 10. Na mimi ndo nilikuwa mshindi wa 9 kuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo nilifurahi sana kuwa katika washindi.
Ulifurahi sana kuwa katika washindi ambao wameiwakilisha Tanzania vizuri. Asante sana Sumaiya. Watazamaji wangetaka kujua una maintain vipi ratiba yako ya kimasomo wakati huo unafanya vizuri katika masomo na wakati huo unafanya vizuri katika Qur'an. Ratiba yako umeipangiliaje?
Ratiba yangu nimeipangilia vizuri, muda wa kusoma Qur'an nasoma Qur'an, na muda wa kusoma masomo ya secular nasoma masomo ya secular. Na kuna watu ambao wanaamini kwamba ukisoma Qur'an, yani ukichanganya tahfidhul Qur'an na masomo ya secular, mtu anakuwa anafeli katika masomo ya secular. Manake wengi sana wamebase katika elimu ya kidunia. Hapana, kwa sababu mtu ambaye amehifadhi Qur'an ni sawa sawa na mtu aliyobeba mawe katika gunia, na mtu ambaye anasoma masomo ya secular ni sawa sawa amebeba manyoya katika gunia. Inawezekanaje mtu ambaye amebeba mawe katika gunia anaweza kuyabeba kuliko mtu ambaye anaweza kubeba manyoya katika gunia?
Sijui kama statement yake umeielewa. Manyoya na mawe, mtu anayeweza kubeba mawe hawezi kushindwa kubeba manyoya. Wewe unasomea kombi gani? Yaani unasoma masomo gani? Wewe ni form 3, najua ushafanya combination.
Nasomea business,
Target yako na ndoto zako ni kuja kuwa nani?
kuwa accountant.
Swali langu la mwisho, katika maisha yako, safari ya maisha yako, yapo mambo ambayo yalikufurahisha na yapo mambo ambayo yalikuumiza sana. Kitu gani ambacho katika maisha yako kilikufurahisha na huwezi kukisahau? Tuanze nacho hicho.
Kitu ambacho kilichonifurahisha mara ya kwanza ni siku ambayo niliyomaliza kuhifadhi Qur'an. Siku ambayo niliyomaliza kuhifadhi Qur'an nilifurahi sana, na kitu ambacho hicho ndicho kilichonifurahisha. Pia nikamshukuru Mungu. Na chengine pia siku ambayo nimeenda Dubai, kwa sababu Tanzania nzima ilinitegemea mimi. Hivyo.
Na sio tu kukutegemea wewe, lakini ukaenda ukafanya vizuri, ukatutoa kimasomaso. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Kwa upande wa pili wa shilingi, kuna kitu ambacho kimekutokea katika maisha hauwezi kukisahau na kilikuumiza sana. Ni kitu gani?
Kitu ambacho kiliniumiza siku ambayo marehemu mama alifariki. Ndo kitu ambacho kiliniumiza sana, nilihuzunika sana.
Pole sana.
Asante.
Mungu amrehemu inshallah.
Amin.
Sumaiya, sikumuona babako akija kukupokea.
Ndiyo, hukumuona kwa sababu naye pia ameshatangulia mbele za haki.
Allah awarehemu wazazi wako inshallah na awajalie kwa hiki unachokifanya iwe raudhatan min riyadhil janna inshallah.
Amin inshallah.
Naona umekuja na mabodyguard wako hawa. Wamekusindikiza, ndio kampani yako, ndio timu yako au
Hao ndo kampani yangu.
ndio kampani yako? Wamehifadhi Qur'ani au ni kampani yako tu?
Wamehifadhi Qur'an.
Naam.
Wamehifadhi Qur'an ndio maana.
Jamani, tim Sumaiya, asalamu alaikum.
Kwa majina naitwa Munira Al-Amin Mabuga.
Juzu ngapi umehifadhi?
Nami pia nimehitimu
Mashaallah, umehifadhi juzu ngapi? Nitajie idadi.
30.
Umehifadhi juzu 30, asante sana. Jina lako unaitwa nani?
Ilham Juma Saidi,
Umehifadhi juzu ngapi?
15,
15. Darasa ngapi vile?
form 3.
Form 3, mashallah. Unatoa wito gani kwa jamii tuliyokuwa nayo? Watoto wanaokusikiliza, vijana, kina dada, kina mama, kina kaka na kadhalika.
Naambia kwamba wawe wanasoma Qur'an, wasiache, wasifate tu masomo ya dunia, pia wafate na elimu ya akhira, kwa sababu Qur'an ndiyo mwongozo wa maisha.
Tunashukuru sana kwa kuja hapa kuweza kuongea na sisi. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, Mwenyezi Mungu akukuze. Lakini mwisho naomba nikupe fursa ya kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba mjalie rais wetu aweze kuiongoza vizuri nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba jalia nchi yetu izidi kuwa na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba jalia viongozi wetu wote wawe na uadilifu katika uongozi wao. Mwenyezi Mungu tunakuomba mjalie rais na viongozi wetu waweze kuiendeleza nchi yetu vizuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillah.
Ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, tulikuwa naye Sumaiya binti Ali Juma katika mahojiano kuweza kutaka kujua historia yake, maisha yake, mambo yaliyomfurahisha katika maisha yake, mambo yaliyomuumiza katika maisha yake. Naamini kupitia mahojiano haya utakuwa umepata na umejifunza mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine yatakuwa yamefurahisha, lakini pia baadhi yatakuwa yamekuhuzunisha. Ulikuwa nami Hamza Shaban Lusambo katika mahojiano haya, nyuma ya kamera nikiwa naye Mohamed Isa Gingi, bila kumsahau Sumaiya binti Ali ambaye yeye ndio alikuwa mgeni wangu wa leo na timu yake. Tukutane tena katika mfululizo wa vipindi vingine vinavyoendelea. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.